Ulipo mtazamaji wa Aviation Tanzania, ni matumaini yangu buheri wa afya popote ulipo. Langu jina ni Zena Kasim kutoka Aviation Tanzania. Kama ilivyokuwa kawaida, sisi tuko hapa kwa lengo la kukuletea habari mbalimbali, makala, mahojiano kuhusu sekta ya anga ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo si tofauti sana, kwa sababu tumepata fursa ya kuzungumza na Madam Edith Kisamo ambaye ni muhandisi wa ndege ama kwa lugha rahisi anafahamika kama fundi wa ndege. Hili ni jina la utani kiasi, lakini ufahamu kwamba anahusika na matengenezo yote yanayoihusu ndege kwa ujumla. Madam Edith anafahamika pia kwa title ambayo anaibeba kwamba yeye ni muhandisi wa kwanza wa kike nchini Tanzania kuweza kupata leseni ya kimataifa ya uhandisi wa ndege ya EASA katika upande wa mechanics, ambapo atatufahamisha sasa leo kuhusu safari yake ya kuweza kuipata leseni hiyo, kuhusu safari yake ya kitaaluma. Lakini zaidi tunafahamu kwamba licha ya kuwa yeye ndiye mhandisi wa kwanza wa kike kupata leseni hiyo ya kimataifa nchini Tanzania, pia yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aerolink Solutions nchini Tanzania ambayo inadili na mambo tofauti tofauti zaidi, ambapo tutakuja kufahamu zaidi katika mahojiano haya. Madam Edith, habari yako?
Nzuri Zena.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unazidi kupendeza.
Asante.
Hongera.
Hata unazidi kupendeza. Asante, Asante, asante.
Asante. Pole na hongera kwa majukumu. Oh. Mtu akisikia kuhusu uhandisi wa ndege anaweza akafahamu kwamba kwa urahisi kwamba ni fani ambayo inahusu ufundi wa ndege, au kwa urahisi unaweza kumuelezea vipi?
Mhandisi wa ndege ni fundi tu wa ndege. Hiyo ni rahisi sana ili kumwelezea mtu. Ni mtu ambaye anatengeneza matengenezo ya ndege. Kwa hiyo ni fundi. Fundi ni fundi. Hakuna kitu kingine tofauti.
Umewahi kutengeneza gari? Kwa sababu sasa unaweza kutengeneza ndege, unahisi unaweza kutengeneza gari?
Naweza. Kutengeneza gari naweza kwa sababu vitu ambavyo utajifunza I think katika hizi ndege ndogo, ukiangalia hata zile engine zake, piston engine, na nyingi zipo kwenye gari. The same, yani the same scenario ukiangalia kila kitu ni kama vile gari.
Ndio. Tumezoea kuona kazi hizi hasa kwenye jamii ya Kitanzania, tumezoea kuona kazi hizi zikifanywa sana na wanaume. Yaani ni ngumu kumkuta mwanamke amejiweka sana kwenye hizi kazi. Hii ndoto ya kuwa mhandisi ni ndoto ambayo ulikuwa unayo toka uko mdogo au ilianzia wapi hasa?
Kwa kweli hii ndoto ilianza nilikuwa sio mdogo sana, nilikuwa ni mtu ambaye anajielewa. Ilianza wakati ambapo baba yangu mdogo yeye alikuwa ni pilot wa ndege. Wakati huo alikuwa yuko katika shirika la Precision Air. Na alikuwa nadhani wakati huo alikuwa anaenda kumwagilizia sana sana, kwa kazi yao ilikuwa ni alikuwa anaruka anaenda kumwagilizia dawa kwenye mashamba. Kwa hiyo sometime alivyokuwa akiruka, tukienda wakati wa Christmas tukienda Moshi, saa nyingine alikuwa akipita na ndege wakati ule, tunaambiwa babako mdogo huyu anapita. Kwa hiyo tulikuwa tunaziita ile ndege kama vile nyange nyange. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahi. Mimi nikamwambia, nilijisemea tu mwenyewe, kama yeye anarusha ndege, kwani mimi nisiweze kutengeneza? Kwa sababu hata mimi nilikuwa yani ni mtu ambaye napenda sana sana kutatua vitu, yani labda nimekata naangalia hiki kitu kimetengenezwa na nini, naweza hata nikabomoa kitu nikakiangalia ndani, alafu nikijaribu kurudisha, lakini kurudisha sirudishi vile ilivyo. Unajua naharibu hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingine nilikuwa naviharibu sana. Kwa hiyo hiyo nilikuwa na yani hiyo kitu ilikuwa ndani yangu kwamba napenda nifungue kitu nione ndani kikoje, niharibu kidogo alafu nichapwe kidogo na mama. Alafu sijaweza kukirudishia, ndio nimeshapotea hivyo, kwa sababu nilikuwa lazima nifungue niangalie. Kwa hiyo hiyo baada ya hapo ndo nilikuwa najua kwamba nikasema lazima nije niweze kutengeneza ndege. Yaani nilikuwa natamani sana, nisema mimi nikikuwa mkubwa nitatengeneza ndege. Kwa hiyo kweli nilipokuwa nimemaliza shule nilikuwa nimejibase sana kwenye mambo ya aviation. Kwa hiyo niliingia kwenye chuo cha Region Aviation, nikasoma pale miaka 3. Baada ya kusoma pale miaka 3, na tulikuwa tunafanya pia na OJT katika makampuni tofauti tofauti, Coastal Aviation na Airlink, tulikuwa tunafanya na Na Precision Air wenyewe ya Tanzania wakati ule walikuwa bado wana hizo ATR naona, na pia walikuwa na ndege kubwa. Tulikuwa tunaenda pale tunafanya hizo practical, tunarudi darasani tunasoma. Tulivyomaliza Precision Air walituchukua wanafunzi wote, tukawa tumepata kazi Precision Air, ndo tukawa pale tulipoanzia, yani ndoto yangu ndo ilipoanzia pale. Yes.
Wakati huo Regional umepata mafunzo ya uhandisi katika chuo cha Regional. Wakati huo Tanzania ndio ilikuwa ina chuo hicho pekee ambacho kinatoa mafunzo ya uhandisi.
Ndio, kwa ndio, yeah, ndio kwa chuo pekee yake Regional Aviation kutoa hayo mafunzo ya uhandisi wa ndege.
Oh. Okay.
Na ndio sisi tulikuwa ni batch ya kwanza by the way.
Na Umegusia mwanzoni kwamba ulianza kujikita na masomo ya aviation. Kwa mwanafunzi aliyopo darasani anatamani afahamu ni masomo gani hasa ambayo ulijikita nayo hadi kuja kuwa ambayo ndio alikujenga kuja kuwa mhandisi bora na kuwa Madam Edith kwa sasa.
Kwa kweli kwanza lazima niseme ukweli, wakati nilipomaliza mimi nilikuwa niko Nairobi, nilisomea Nairobi. Nilipomaliza Nairobi ilikuwa ni system ya 844. Nilipomaliza darasa la 8 nikaenda form 1 mpaka form 4 pia kule kule Nairobi. Kwa hiyo kule kulikuwa kuna mambo ya EGM wala nini, unasoma yani masomo yote, physics, chemistry, kila kitu. Lakini babangu aliniambia ukimaliza lazima uje form 5, form 6. Unajua wazee walikuwa wanakuambia hey, hakuna shortcut, hata kuna hiyo 844 ni ya kwenu, lazima urudi usome form 5 na form 6.
Hakuna shortcut.
Kwa hiyo nilirudi nikasoma form 5, form 6, lakini combination nilichukua ni EGM. Kwa hiyo nilipochukua EGM ndo nilikuwa nimeona somo ambalo nilikuwa nalifurahia. Of course nilikuwa bado naangalia jinsi gani nita combine haya masomo kwa sababu ya kule Kenya nilivyokuwa nimeyasomea. Kwa hiyo ilikuwa inani, lakini nilichukua EGM. Nilipomaliza EGM ndo nikaingia sasa kufanya mambo ya aviation. Lakini katika aviation lazima ujue combination nzuri utaichukua kama vile PCM ya, kwa sababu physics inahitajika sana katika mambo ya uhandisi wa ndege.
Okay. Ya uhandisi wa ndege.
Physics inahitajika sana, lazima ujue physics vizuri.
Okay.
Yeah.
Oh, mbali na hapo ndo tunafeli wengi.
Na pia hesabu lazima ujue vizuri, yeah. Yeah.
Kinyume na tofauti na taaluma, vigezo vya kitaaluma, unadhani ni misingi gani hasa inamjenga mhandisi bora? Vigezo gani vingine tofauti na vya kitaaluma vinavyomjenga mhandisi bora wa ndege?
Ili uwe mhandisi bora, kwanza kabisa mi nasema your mindset, akili yako lazima ujue kitu gani unakitaka. Akili yako ukishajua kwamba hiki ndo kitu nachokitaka katika maisha yangu, kukipata kile kitu kinakuwa ni rahisi. Hutaona changamoto hapa katikati. Hata kama changamoto zitakuwa ni kubwa, hutaziona kwa sababu kile kitu ni kitu ambacho kiko ndani yako. Alafu kitu kingine pia ni behavior. Lazima uwe na respect, nidhamu katika kile kitu unachokitaka kukifanya.
Nidhamu.
Usifanye tu kwa sababu nataka mtu mwingine anione, ama unafanya tu kwa sababu leo nimekifanya tu, kesho ikipotea basi nitabadilisha taaluma, nitaenda taaluma nyingine. Ukiwa na hivyo hauwezi kufanikiwa. Lazima uwe na nidhamu ya kile kitu unachotaka kwenda kukifanya, ukipende, ukiheshimu, na chenye kitakuheshimisha.
Nilitaka niulize hili swali mbeleni kidogo, lakini kwa kuwa umegusia swala la nidhamu, niulize. Nilipata kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wa fani ya uhandisi wa ndege katika moja ya vyuo vilivyopo hapa Tanzania. Nikawauliza walitamani kuja kuwa wahandisi au kuna namna kati ya urubani na uhandisi wangeweza kuchagua kitu gani? Wakasema walitamani sana kuwa marubani, lakini kama inavyofahamika ni kwamba urubani kidogo ni gharama kuweza kupata mafunzo ya urubani. Tunazungumzia milioni zaidi ya 100 na kuendelea. Sasa wakasema hawakuwa na chaguo, kwa kuona kile ambacho wanachoweza kukiafford ilikuwa ni kusomea uhandisi wa ndege. Kwako wewe, kwa mtazamo na experience ambayo umekuja nayo ambayo tutakuja kuizungumzia hapo mbeleni kidogo, unahisi, unadhani kwamba kuna namna ambavyo uhandisi wa ndege unachukuliwa kama chaguo la ziada ama option na baada ya mtu kuwa ameshindwa kuweza kusomea urubani kutokana na swala la gharama kubwa?
Hapana, Zena, nitakwambia kitu kimoja. Kama mtu atakuwa anasema alikuwa anataka urubani alafu akabadilisha taaluma akaenda kwenye taaluma nyingine, basi yule mtu alikuwa ajui anachotaka kukifanya katika mambo ya uhandisi, kwa sababu uhandisi ni kitu ambacho unasomea kitu kikubwa sana, sio mwaka mmoja, ni miaka.
Tunaongea kama kuanzia miaka 3 mpaka 4 unasomea mambo ya ufundi wa ndege. Utapokuwa unasomea hiyo miaka, unakutana na changamoto nyingi sana hapa katikati. Hizi changamoto lazima uzikabiliane nazo ili uweze kufanikisha. Na wewe kama mfano nitapokuambia, wewe kama mwanamke katika hizi changamoto unazokabiliana nazo unaweza kufika katikati ukaachana nazo. So kama ulikuwa unataka kwa maanake katika uhandisi wa ndege, kumbuka mhandisi ni tofauti na rubani. Rubani of course anabeba watu wengi uko ndani, yeye yupo ndani ya ndege na anabeba watu ndani ya ndege, ana fly. Lakini wewe mhandisi uko chini, umesha sign ile signature na yule yule rubani ambaye yuko pale umebeba rubani na abiria wake ndani na yes na wahudumu, wewe uko unaona.
Umebeba rubani na abiria wake na wahudumu. Yeah.
Kwa hiyo umeweka watu wengi kwenye signature yako, so lazima ujue kitu gani unaenda kukifanya kwenye hiyo field.
Yeah. Mhm.
Haina shortcut, lazima uipende, lazima uikubali katikati, kwa sababu kuna mambo mengi yanofanyika, na sio tu katika hiyo miaka nayokuambia, labda hiyo ni miaka ya shuleni.
Mhm. Mhm.
Kuna miaka tena ya experience ambayo tena ni mingi zaidi. Kwa hiyo kuna changamoto hapo, unaweza kufikia katikati ukaona hapana.
Okay.
So lazima ukipende kile kitu unachoenda kukifanya.
Mhm.
Kwa hiyo mi nadhani lazima waangalie tena hiyo career, wanataka kufanya career gani. Career huwezi kuswitch in and between, lakini pia kama na in between, kama amependa hivyo, alikuwa anataka kuwa rubani, akasema oh, ngoja niangalie uhandisi, atapenda uhandisi kwa sababu atapenda kufungua na kujua kitu kiko kule ndani, atakifurahia zaidi.
Mhm. Eh, atajikuta amependa uhandisi katikati ya kazi.
Hata yes, atashtukizia amependa katikati ya kazi, kwa sababu atajua kumbe kuna kitu fulani hiki utakifungua kile ambapo labda rubani yeye anajua tu kubonyeza na kuangalia, wewe unakifungua ndani unaangalia zile waya zilivyokuwa zimeenda nini.
Mhm. Mhm.
Kuna mambo mengi ambayo very interesting ya kujua.
Mhm. Okay.
Yeah, anashtukizia katikati anapenda, anajua anakuja kuwa mhandisi bora tu.
Mhm. Mhm. Resume yako imebeba vitu vingi sana. Ni mtu ambaye una experience ya muda mrefu kwenye sekta, lakini zaidi umepita kwenye mashirika mengi ya ndege ya ndani kwa maana ya local airlines pamoja na international airlines. Tupitishe kidogo kwenye safari yako ya kupata uzoefu katika fani hii. Ulianzia, inafahamika kwamba ulianzia Precision Air, lakini baada ya hapo ni hatua ipi ilifuata na kila hatua uliweza vipi kuweza kujihimili kubaki katika standards nzuri kama mhandisi?
Safari yangu ilianzia kule Precision Air, na pale Precision tulikuwa tunahudumia ATR kwa 42 na 72, of course so, ni ukubwa na air tofauti zake, na mara nyingi nilikuwa nimejikita kwenye mambo ya hangar kule, maintenance yenyewe kule kule, kufungua, kuchange engine, sijui kuchange landing gear, sijui kufanya calibration, kufanya nini.
Mhm. Tofauti. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa kule. Lakini baada ya hapo mimi nilikuwa ndoto yangu kubwa nilikuwa nasema mimi lazima, kwa sababu nilikuwa kila siku nikitoka naangalia na ona Ethiopia imepaki, Emirates imepaki pale napakia, nikasema hey, that bird is very big.
Okay.
Hiyo lazima niende kwenye hiyo hizi ndege kubwa. Yaani akili yangu ilikuwa nasema lazima nihudumie ndege kubwa, kwani hao wanaohudumia ndege kubwa wakoje bwana?
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuhudumia, nasema lazima niwe yani mhandisi wa ndege kwenye ndege hizi kubwa, yani that bird.
Mhm. Hapo ukiwa na umri gani hasa?
Hapo ilikuwa miaka kama 19 kwenda 20.
What?
Yes. Kwa hiyo nilikuwa na umri mdogo hizo 19.
Kwani umeanza kazi ukiwa na umri wa miaka 19? Kweli umri mdogo sana.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana, nasema hapa lazima nihudumie hizi ndege.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka hivi kazini nafanya application.
Mhm.
Sijui, lakini nasema nafanya tu application zangu na ikitokea sawa, napeleka application katika haya makampuni.
Ikitokea basi.
Saa nyingine unakuta unapeleka, kumbe hiyo kampuni haiko hapa TZ, haiko Tanzania, kwa sababu nilikuwa sina ufahamu mzuri maybe yeah, na of course hizo zote zilikuwa ziko nje, lakini mimi nilikuwa nafanya application only the only company ambayo iko hapa ni Swiss.
Mhm. Iko nje. Mm. Ina
Kwa hiyo hiyo kumbe Swiss ndio ilikuwa ni wameleta mainjinia wao, Swiss International Airline, walikuwa wameleta mainjinia wao kutoka Germany, wengine kutoka Uswiss, walikuwa wanahudumia Qatar Airways, wanahudumia South Africa, wanahudumia Swiss yenyewe na wanahudumia Emirates. Kwa hiyo ulipokuwa ukiona zile zote yale mandege yanakuja ni hao wazungu ndio wanahudumia. Kwa hiyo nilipopeleka mimi pale application yangu, wakati huo na wenyewe walikuwa wanatamani wapate mechanic wakuja kumtuma kufanya hivi fanya vile, kwa sababu walikuwa wanakuwa na maengineer tu, walikuwa wana mechanic. Alikuwa kuna mechanic mmoja alikuwa ni baba naye alikuwa anaenda kustaafu, unaona. Kwa hiyo walipokuja wakanichukua, walipokuwa wanichukua pale, nilipofanya application yangu ndo wakaangalia, wakaja wakanifanyia evaluation kila kitu, walijua how much I know about aircraft, kweli walinichukua. Kwa hiyo pale safari yangu ya kuanza kuhudumia ndege kubwa ndo ilipoanza. Kwa hiyo ndege tairi yenyewe ilikuwa kubwa kuliko hata mimi. Tairi la ndege ilikuwa kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo sometime nilipokuwa nikifanya pushback hata yani captain yuko kule juu anasema nakutafuta uko wapi, kwa sababu nilikuwa mwembamba mdogo.
Okay.
Lakini pale ndio nilipoanzisha kuhudumia hizi ndege zote, kuziona, kutamani, kusema kumbe ikija Emirates iko hivi, ikija Qatar Airways iko hivi, ikija South Africa. Kwa hiyo ndo nikaanza kuwa napata experience. Hiyo experience ilinifanya direct maintenance walivyokuja wakaja kunichukua, kwa sababu wenyewe wakati ule Swiss walienda kuipoteza Qatar Airways. Walipoteza, walikuwa nadhani walikuwa wana ndege nyingi. Kwa hiyo direct maintenance walivyokuja ni kampuni ya Uholanzi. Walipokuja walichukua, walitoka Netherlands, walikuja walichukua Qatar Airways. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta tena nani ambaye ana experience hizi ndege.
Okay.
Kwa hiyo walikaja kwambia katika local ni mtu mmoja. Kwa hiyo wakanipata mimi. Kwa hiyo unaangalia where they offer you good amount of money. Kwa hiyo that's the time when I moved from Swiss International Airline wakanichukua direct.
Okay.
Kwa hiyo direct wakati ule tulikuwa tunatumia Qatar Airways.
Okay.
Yes, that's the time nikaanza kupata experience sana katika Airbus A320. Na ndio my first type aircraft kuifanyia type course, type rating, yeah.
Okay. Type rating. Okay. Okay. Aha. Na baada ya hapo?
Ya baada ya hapo nikaja nikachukuliwa na Avia 7 kwa sababu nilienda kusomea type rating ya Airbus A320 family, that is 318, 319, 320, 320, 319, 320, 321, kwa sababu zote unapata, lakini different type of engine, CFM 56 na V2500, zote hizo nilienda kuzisomea. Baada ya hapo nilifanya kwa sababu kabla ya kuanza kwenda kusomea type course, ndio hiyo hiyo direct maintenance walikuwa wana shida ya ma engineers, kwa sababu ma engineer wote walikuwa ni wazungu wametoka nje. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa tumekuja local, kwa tu ni mechanic, wote mechanic tulikuwa ni local, lakini wote walikuwa wanaume, peke yangu nilikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo walituchukua wakatupeleka kwenda kufanya EASA B1 Part 66. Kwa hiyo tulienda pale tukafanya, wengine sio wote walio manage kufaulu, lakini tulibidi wengine warudie mitihani kila kitu, wakatupeleka nchi za nje, tukaenda, nikaenda ESA Technics kumalizia mitihani yangu hizi EASA. Nilipomaliza nikapata EASA, ndo nikaenda Spain Alicante kufanya type course ya A320. Kwa hiyo nilipomaliza practical nilienda Tallinn, nikaenda kufanya kwa practical. Kwa hiyo tulikaa Tallinn tukafanya practical, tulivyomaliza nikaenda tena nani Amsterdam kufanya so practical but kazi ili wakujue unafanyaje ile kazi yao. Alafu baadaye nikaja nikawa niko based Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Sawa, tukisalia hapo kwenye EASA, leseni ya kimataifa ya uhandisi wa ndege ya EASA. Lini hasa ulianza mafunzo ya EASA na lini hasa ulibadili historia ya kwamba wewe ndio mwanamke wa kwanza muhandisi wa Kitanzania kuweza kupata leseni hiyo ya kimataifa?
Haya mafunzo tulianza 2014, yeah? Yeah. Tulianza 2014 and 2015 ndo nikapata my license.
2015.
Yes, 2014 ndo tulifanya EASA, but sikufaulu masomo yote, ndo nikatoka, but kwa sababu tulifanyia, walikuja walimu kutoka German, walikuja kutufundisha Nairobi. Tulichukuliwa wote wafanya kazi na some of wafanya kazi kutoka Kenya Airways, tulikuwa pamoja tukafanya hiyo EASA. So for me nitajiongelea kwangu mimi kuliko kufungulia wengine. So wote tulifaulu, kila mtu alikuwa kuna kufeli na kufaulu katika yale manani. So yale masomo, mi nilienda kumalizia masomo yangu SR Technics Swiss.
Okay.
Nilivyomaliza yale ndio nikawa nimepata sasa leseni, nika apply leseni. Hiyo ilikuwa ni leseni without type rating. Kwa hiyo ndo pia shirika likatuchukua likaenda kutusomesha type course ya A320 kwa sababu hiyo ndo ndege nilikuwa kila siku naihudumia.
Okay.
Yes, kwa hiyo tulipoenda kufanya ilikuwa ni Spain, Alicante, ndo tulienda kufanya type course. Tukafanya kule, tukavyomaliza nikaenda kufanya practical Estonia, Tallinn.
Okay.
Yeah.
Umegusia pia kwamba mlichukuliwa mkaenda kusomea EASA Part 66 B1.
Yep.
Ndio kwa maana ya mechanics. Ni kitu ambacho ilikuwa ni option ya kwamba ni kampuni ilitaka ninyi mkasomee mechanics peke yake au ni kitu ambacho wewe mwenyewe ulipenda au kuna namna ambavyo ungetamani ungeenda kusomea avionics?
Of course, kwanza hakuna mtu alikuwa hataki kusomea kwanza EASA. EASA is everything. Kila mtu anataka kupata leseni ya kimataifa kwa sababu of course mimi nilikuwa nahudumia ndege za kimataifa. Kwa hiyo yani priority yangu ya kwanza lazima ili niweze kuwa engineer lazima niwe na leseni ya kimataifa. Otherwise nitakuwa niko chini kabisa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni first priority. Pia kampuni kwa sababu walikuwa hawana maengineer, wote walikuwa wametoka nje. Hakuna engineer alikuwa ni wa Kitanzania, wote walikuwa wametoka nje, ni wazungu. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanaona ni gharama kubwa kumlipa expatriates kutoka nje kuja kufanya kazi kule. Kwa hiyo walikuwa wanataka our local ambao ni sisi wa Tanzania lazima waende wakatusomeshe ili tufikie kiwango cha kimataifa. So sisi tulikuwa tuko sana sana kwenye B1.
Okay.
Yeah, na kuna wengine walikuwa wako kwenye B2.
Lakini pia unaweza ukafanya majukumu yote ya B1 na B2 kutokana na experience ya
Yes, experience yako unajua inategemea wewe ulifanya hizo modules ngapi. Kama ulifanya zote then that is okay, you can do it.
Wanasema kwenye kila safari lazima kuwe kuna changamoto, yaani hakuna safari inaweza ikaenda very smooth, kuna milima na mabonde. Kwa hivyo tunatamani tufahamu zaidi kuhusu safari yako hii ya uhandisi, changamoto zake hasa zilikuwa ni zipi, hasa kwenye kile kipindi kigumu hasa katika tasnia yako ya uhandisi kilikuwa ni kipi hasa?
Kipindi kigumu cha kwangu katika uhandisi ni pale nilipokuwa nikisoma kwa kweli. Hicho nilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu kuna pressure unapata kwamba lazima ufaulu, lazima uconcentrate na lazima urudishie kampuni kitu fulani ambacho kile walichoenda
Yaani wameinvest kwako kwenda kukuandia.
kuinvest kwako. Kwa hiyo yani kwao katika kampuni kulikuwa hakuna neno la kufeli, no failing, you have to pass.
Okay.
Kwa hiyo ni kile kitu nilikuwa na concentrate sana kusoma, yani ilibidi nisome sana kuliko kitu kingine. Lakini katika kazi, kipindi kigumu sana ambacho kilinifanya mimi ni pale ambapo nakumbuka ilikuja ndege ilikuwa na matatizo, alafu nilikuwa niko peke yangu, sina mtu mwingine wa kunisaidia, leta hiki, kimbia ofisini, fanya hivi. Ilikuwa ndege ilikaa chini kama vile masaa 4, ilibidi nifanye kazi za watu kama wangetakiwa tuwe sita kwa peke yangu.
Ukafanya peke yako.
Kwa hiyo ilikuwa natamani niwe na mtu wa kunishikia hivi nifanye vile kila kitu, na nilikuwa niko peke yangu.
Ndege ilikuwa ya aina gani na ilikuwa na tatizo gani?
Hiyo ilikuwa ni A320.
Okay.
Yes, ilikuwa ina thrust reverser.
Okay.
Ni brake ya engine ya ndege.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwenye injini ya ndege kuna niseme vitu vinafunguka ili hewa iingie ipate kureduce ile force ya ndege. Kwa hiyo ile ilikuwa haijifungi, kwa hiyo huwezi kuruka kama haijifungi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa wazi, kwa hiyo ilikuwa lazima ni deactivate.
Okay. Na probably unajua ndege ili iweze kuruka lazima engine ziwe zinafanya kazi.
Yeah.
Kwa hivyo kama
Zinafanya kazi. Engine ilikuwa inafanya kazi, lakini hiyo mlango ulikuwa umeshindwa, inaonyesha kuliko wazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika safari yako ya mafanikio ya uhandisi wa ndege, ni kitu gani ambacho, ni yapi ambayo unajivunia kwamba umeweza kuyafanikisha katika safari yako ya uhandisi?
Kwa kweli mimi ni mengi. Kwanza kabisa nina kampuni. Ni mengi, yani safari yangu kwanza kabisa lazima nijivunie kwamba nilikuwa mhandisi wa kwanza wa kimataifa Tanzania. Na ni miaka 10 iliyopita. Na hiyo leseni nilipata na nashukuru kwa sababu ni jitihada zangu, nilisoma kila kitu. Kitu kingine najivunia kwamba nilifungua kampuni ambayo hii kampuni inadili na mambo hayo hayo ya uhandisi wa ndege, ambayo inanifanya mimi niwasaidie na kuwajulisha watu wengi kwamba path gani wapite ili wawe napata ile leseni ya kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanaopata leseni ya kimataifa Zena, unaweza kuwahesabu Tanzania wako wangapi? Wako wachache sana.
Ndio, kuna shirika fulani lilikuwa linatafuta mhandisi ambaye amebase kwenye upande wa avionics.
Yeah.
Lilitafuta mara kadhaa halikuweza kupata.
Kweli kabisa. Kwa hiyo wako wachache, ndio maana tukafungua kampuni ili tusaidie kwanza vijana wa Kitanzania waweze kupata kwanza the right path, wapite mahali pazuri, waelewe wanapita wapi, ili hapa katikati wasivurugwe akili, wakapoteza siku nyingi, wakapoteza miaka mingi.
Niliona.
Kwa hiyo tunawafundisha wapitie wapi ili wapate hiyo leseni ya kimataifa, wawe mainjinia wazuri. Pia nachokijivunia kwamba ni mimi asa niliyokuwa nimepata EASA leseni, nimeileta EASA Tanzania.
Tanzania.
Yes. Na sikuileta tu Tanzania, nimeleta kwenye chuo cha serikali NIT kwa jitihada ya ma expatriates tumekaa nao na hizo jitihada kuungana na watu ambao ni kampuni ya kimataifa ya nje ATO, kushirikiana nao kuleta hiyo hiyo EASA. Watu walikuwa wanatoka wanaenda kufanyia nchi za nje. Sasa hivi tumeweka kuwa ni kitengo kikubwa hapa Tanzania. Sio tu Tanzania, nadhani East Africa nzima hakuna kitu ambacho wanaicho kitengo cha kufanyia EASA approved course ya kufanyia exam ya EASA. Ni it's only in AIT. NIT ndo wana hiyo approved course ya kufanya exam course pale. So ni kitu ambacho tunajivunia, tumeipatia serikali kitu ambacho ni kikubwa sana. Yeah.
Katika fani ya urubani kuna madaraja mbalimbali. Kuna mtu anaweza kuwa student pilot, rubani wa ndege za kibiashara, rubani wa ndege za abiria mpaka akaja kuwa captain. Na wanatofautishwa kutokana na bars, zile mistari waliokuwa nayo kwenye uniforms zao. Kwa uhandisi hii imekaa vipi?
Hata wahandisi tunatofautishwa na bars. Kwa sababu mechanic hawezi mtu mechanic yule wa chini ambaye hana experience, hana EASA lesson, hana leseni yoyote, akalingana na engineer mwenye leseni ya kimataifa ama mwenye leseni ya TCAA ni tofauti. Tuna kategori zetu. Kwa hiyo zile bana zenyewe zina kategori zao. Kwa hiyo kuna yule ambaye baa moja ni mechanic ambaye ni anaweza kuhudumia, maybe inawezekana akahudumia matairi ya ndege, kuosha, kuassemble kila kitu ama toolings ama recordings ama kitu fulani. Alafu kuna yule mwenye baa mbili anaweza kwenda ahead kwamba huyo mechanic ni mkubwa zaidi, anaweza kuachiwa task, akaachiwa kazi akaifanya bila ye Engineer anakuja tu kuiangalia, je, kaifanya vizuri, anaweza kuachiwa hiyo task, anaijua hiyo task ya kufanya. So tena yule ambayo yuko unasubiri yeye anaweza kuifanya ile task akasoma akaifanya, mechanic akaifanya vizuri.
Anasaidia.
Labda na baa mbili, inategemea na shirika lenyewe limefanya hiyo category gani, but yeye ni baa mbili na yeye anafanya lakini satisfy, anafanya ile kazi. Pia engineer lazima awepo angalie, je, ameifanya according with hiyo hata chapter na manual yake hiyo, unaona. Kwa hiyo lazima awepo pale amguide, amwangalie, je, anafanya vizuri. So huyo naye ni ana baa mbili au hana experience kama huyu engineer.
Mtu wa engineer.
Kwa hiyo ya engineer wengi wanaanzia na baa tatu, unakuta ana baa tatu ama ana baa nne. Baa tatu unakuta amepata leseni yake either from TCA, Tanzania Civil Aviation, ama amepata leseni yake ya EASA ambayo inamfanya yeye awe satisfied na kusaini ndege ambayo yuko nayo kwenye leseni yake.
Yes.
Kwa hiyo unakuta ana baa tatu. Alafu na yule mwenye baa nne unakuta ana ndege nyingi kwenye leseni yake. Unakuta experience matter, yes, ana miaka 10, 20 kwenye hiyo fani ndege fulani, yeah.
Experience matters. Ndege ya aina fulani.
So ndege tu unakuta labda katika Airbus A320 ana miaka 20, maybe amekuja tena katika hiyo hiyo Airbus A350 ambayo ni sasa hivi computerized modern aircraft, maybe ana miaka 5. So alafu kunakuta kwenye Boeing 737 ana miaka 15 hiyo, so yule anakuta na baa nyingi kidogo kama vile nne. So yeah.
Kwa hivyo tunaweza tukasema kumiliki leseni ya EASA ni daraja la juu zaidi kitaaluma katika fani ya uhandisi wa ndege kama ilivyokuwa kwa captain.
Sure, ni kweli. EASA is everything. Hata sasa hivi unaona katika hizi nchi zetu tuna change yale masomo yetu, tunaenda katika mfumo wa EASA. EASA ni kila kitu. Ili uende ukafanye kazi nje, sio tu Tanzania, nje yoyote. Unakuta kama ukiwa na leseni ya Tanzania inakulimit, unakuwa unafanya kazi tu hapa hapa kwenye ndege za Kitanzania. Hata kama unakuta ni ndege za Kitanzania imekuja Kenya, lakini una ile ya ndege ya Kitanzania. Unaona 5H unaona ni Kitanzania. Lakini ukiwa na EASA unaweza kuhudumia ndege yoyote ambayo imetoka nchi za nje yoyote.
Okay.
Ukienda labda yoyote, ukiwa na EASA ukienda nchi yoyote, wakishaona una EASA watakukubali kwa sababu ndio inatambulika duniani.
Okay.
Ndio.
Tugusie sasa katika upande wa ushiriki wa wasichana katika fani ya uhandisi. Tunaona wazi takwimu zinaonyesha, na si kwa Tanzania peke yake, East Africa, Afrika kwa ujumla, masomo ya uhandisi au fani ya uhandisi imetawaliwa sana na jinsia ya kiume. Nini hasa kinachagiza hili na unahisi nini kifanyike hasa kuweza kusaidia hili likae sawa? Kwanza tuanzie kwa upande ambapo katika ngazi ya elimu kuna kitu kinatakiwa kifanyike hasa elimu ya sekondari ama advanced level.
Kwanza kabisa kweli aviation wanasemaga it's a man
Man dominated field.
yes, dominated field. So lazima kitu lazima kifanyike kuanzia huku chini kabisa, because hauwezi kuanza tu juu ukasema tunafanya wanawake wengi waingie na huku chini hujaanza kumold huyu mtoto jinsi gani ya kufikiria hii tasnia ya aviation. Unajua, lazima niseme katika aviation watu wengi hawaijui. Watu wengi wanamuona pilot kwa sababu labda kwenye movie ama anapokuwa na board aircraft wanaona wanapopita cabin crew na pilot, it's very easy to meet them na kuwaona. Lakini engineer, watu wangapi wana meet? Watu wachache sana, na watu wengi hawajui hivi ndege inatengenezwa wapi, hivi inaharibikaga kweli ama inaruka tu ama ni computerized inajijenga.
Inatengenezwa wapi matengenezo? Au kila siku inaruka tu.
So watu wengi katika sekta ya wahandisi wa ndege, mainjinia wa ndege hawawajui.
Yeah.
Hawajui wako wapi, hawajui wanasoma nini, hawajui kazi yao nini. So hii kitu lazima tuanze kuwafundisha watoto kuanzia huko chini. Tuambie, sasa hivi hata ukienda katika primary schools hapa Ukauliza, unataka ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani? 90% watakwambia mimi nataka kuwa rubani. Rubani. Kwa hiyo kila mtu anataka kuirusha hiyo ndege, kuiendesha hiyo ndege. Lakini je, wangapi wanataka kuitengeneza ndege? Hawajui. Na ni kweli ndege inatengenezwa. Kwa hiyo lazima tuambie uzuri, lazima tuanzie huku chini kuambia uzuri wa kutengeneza hizi ndege. Sasa basi tunakuja kwa wasichana. Wasichana wengi wanajua kwamba haya matengenezo ya ndege ni magumu, kwamba lile tairi nitaweza kulinyanyua kweli? Nikienda kufanya hivi niende nikachafue kucha zangu.
Unavunjika mgongo.
Mtu akwambia nikachafue kucha zangu kweli? Kwenda kushika zile hydraulic, kushika sijui zile nini, nitaweza kweli? Hizi ni mambo ya yani wakijua tu, yani ni kama vile garage wanavyoonaga wale mechanic wanakuwa wamechafuka na maoil mani, wanajua hii ni hao maengineer wa ndege wanachafuka hivyo hivyo.
Wanapata hiyo hiyo. Tena kama gari ndogo unachafuka vile, je ndege?
Ndege nakwambia unachafuka kuanzia juu mpaka chini, lakini sio kweli. Sio kweli kwa sababu engineering ina kategori zake na zina kila mtu ana space yake ya kufanya kazi yake. Kuchafuka kuko, lazima upate experience ya kufungua na kufunga, lazima kucha zako kidogo zichafuke, lazima mkono wako kidogo uumie, lakini kuna tunavaga gloves, kuna protection, tunavaa viatu ambavyo vina protect kitu kisikuangukie, tuna saa nyingine goggles tunavaa tunapofanya labda riveting ama kitu gani. Kila kitu hicho ni safety katika ndege, lakini yote hayo kuna lazima uyafanyie kazi, sio kwamba eti lazima uchafuke hivyo. Kuna kuchafuka kidogo, lakini sio kihivyo. Kwa hiyo hii kazi msione kwamba ni kazi ngumu sana, hasa yani kwa watoto wa kike, kwa wanawake wanaotaka kuja kwenye hii fani, sio ngumu vile mtu anavyofikiria. Ni jinsi ukiipenda inakuwa ni rahisi kwako. Kwa sababu sasa hivi tena, sasa hivi tuko kwenye future by the way, ndege nyingi ni computerized, unaona kutoa gurudumu sijui kufanya nini, kuna vifaa ambavyo vya kutoka, vya kuingiza, yani we ni tofauti na hivyo vipindi, yes.
Tofauti na kipindi kile basi
Kwa hiyo sasa hivi ndege zimebadilika sana, zimebadilika, it's very computerized. Yes. So kwa hiyo nitakwambia hata kama sasa hivi kama A3 350 karibia zote kuna kompyuta mbili, zote zinaleta primary, secondary ziko pamoja, hizo flight control zote is computerized. Unaangalia we ni kubonyeza tu, unabonyeza unaangalia kitu gani kipo. Ukiangalia kama 787, ukiangalia kama tuseme kwenye gurudumu la ndege hiyo, ukiangalia wanaangalia kuna kompyuta inaitwa data concentrator, inaangalia jinsi gani imekimbia. Hauwezi tu kwenda kubadilisha tu upepo ulikuwaje nini, kila kitu kinakupatia, yani kila kitu kiko kwenye kompyuta, kwenye mkono wako, so kazi zinazidi kuwa nyepesi zaidi kuzifanya. Kwa hiyo lazima tuanzie kuanzia kule chini kuambia kwamba hizi kazi sio vile unavyofikiria, lazima tuitoe hiyo mindset kwao.